Kama kawaida naitwa Vido Vidox na ni reporter wa Ayo TV, niko Mwanza. Kubwa ambalo ninakuletea sasa hivi ni mahojiano na msanii Alikiba. Si uliona ile picha ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwepo na msanii mwenzake Harmonize. Na Harmonize aliposti kwenye Instagram yake akitakia kila laheri kuhusiana na show hii ambayo itafanyika hapa Mwanza. Lakini pia si ulimuona Rich Mavoko yuko Mwanza. Na je, haijakupa maswali ya kwamba Rich labda ataingia Kings Music, kwa sababu tunajua zamani alikuwa kwenye record label yake ya WCB ambayo alitoka. Sasa je, ataingia Kings ama ni vipi ukaribu wake na Alikiba na mengineo? Alikiba anafunguka, lakini si yeye tu, pamoja na wasanii wenzake ambao wanazungumzia show ya leo inayotarajia kufanyika muda mchache ujao.
Yep, mambo vipi, mambo vipi? Alikiba hapa, niko ndani ya Mwanza. Leo ni ile siku muhimu sana ambayo nimewaandalia wakazi wa Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa kuja kufanya launching yangu kwa mara ya kwanza Tanzania ya album ya The Only One King, Only One King. Kwa hivyo nimekuja na timu nzima kama mlivyoona na wasanii wenzangu, wasanii superb kabisa, wazuri. Nimeona niwachukue waje Mwanza. Nimemleta pia Otile. Otile naye amekuja, lakini tutakuwa pale Kaski. Ni lazima ndio sehemu ya kijanja ambayo tutakuwepo siku ya leo usiku. Kwa hivyo ningependa watu wangu wa Mwanza, watu wote wote mnakaribishwa kuja kuenjoy, kupata burudani na mjue kabisa tumewaandalia nini. Mimi binafsi nimewaandalia vitu vingi sana na surprise nyingi sana za kutosha, ila I believe kwamba kila msanii ana skills zake na atakachokuwa amewaandalia atawaonyesha. Kwa hiyo mnakaribishwa mje kuenjoy.
Rich Mavoko tumemuona, utasema anaingia Kings nini?
Yeah baba. Do mama.
Ushikaji na Rich tueleze.
Amuache hayo maswali jamani. Mimi kumwalika Rich katika kazi yangu ni moja ya furaha pia, na kwa sababu Rich ni young legend. Amekuwa katika game muda mrefu wakati ana hustle. Mimi pia ni kaka yake, nilikuwa nikishuhudia. Kwa anafanya kazi vizuri sana na is a good performer pia.
Okay.
Yeah.
Surprise zitakuwa ni za kutosha, si ndio? Kama na
Za kutosha sana. Kwa sababu kuna nyimbo ambazo nilikuwa nimezitia kwa pani, leo naziachia leo kwenye stage watu waone kabisa kama kuna ngoma zingine zilikuwepo, kumbe Alikiba alitakiwa kuweka kwenye club, kwenye album, lakini sijaweka.
okay.
So yeah.
Wengine watahisi labda balozi vipi, balozi mwenzako ameposti picha bwana, balozi wa usafi. Watu wakaipenda sana ile picha. Haina uhusiano wote.
Balozi wa usafi mwenzangu ni Harmonize.
Yes.
Kaposti picha. Kwani kuna shida gani?
Haina uhusiano wote na show.
Sidhani, lakini nashukuru sana. Ila kiukweli all in all leo usiku kinawaka. Nakaribisha sana wakazi wa Mwanza. Natamani nizitaje sehemu zote huko, lakini hatutaki limit sisi. Tunataka watu mpaka wa Geita. Geita wapi huko, Nyami nini? Kama wapi? Kakola wapi, Shinyanga kama makaribisho sio mbali. Ukidrive tu hapo moja kwa moja unafikia break ya kwanza ni pale Rock City Kaski. Yeah!
Duku limekwama na bado nampenda, mwache zai kwanza, au bado nampenda. What do you want me to do? Yo, yo, what's up, what's up? It's your girl MAUA Summer. Yeah, mnajua tena, you know what it is. Hakikisha una pull up pale the Cax Bar. Mje pale to enjoy. Yani nimejipanga. Yes, I'm here for my brother Alikiba.
Bwana, nipo Mwanza na kuna vitu vingi sana vinaendelea pale mjini Kaski. Mtu wa Mwanza mwambie mwenzio kuwa mwenzio naye amwambie mwenzie kuwa usiku wa leo kuna jambo moja kubwa sana linafanyika, ikiwa na timu yangu nzima na timu ya Kings Music na wasanii wengine wote ambao tunakiwasha usiku wa leo. Bwana, usikose kuja leo.
Zamu ya Mwanza baby. Eh bwana, hatuna vitu vingi vya kuongea kwa sababu tushaongea sana. Ila leo ndo siku ya tukio, afu itakuwa noma. Watu wana vibe na nafikiri inabidi tuje kwa wingi, tuje ku vibe. So wenyewe tu hapa tulipo tuna vibe. So inabidi tuje ku vibe kwa pamoja, au sio?
Ipi, kwa jina naitwa Abdu mtoto wa Mama K. Ukiweza unapenda unaweza ukaniita Abdu Kiba. Tuko Mwanza tayari na kama unavyoona maandalizi na kila kitu kimekaa kiko. So wakazi wa Mwanza, wewe ambaye ulikopo mbali na Mwanza, ulikuwepo kando ya Mwanza, ulikuwepo kwenye vitongoji vya Mwanza, waambie wenzako kwamba sisi tayari tushafika.